Basi leo nitakuonyesha jinsi gani unaweza uka apply preset katika Camera Raw in Adobe Photoshop 2019. Mimi natumia Photoshop 2019. Utaiacha hapo Adobe yako itafunguka. Okay. Basi utakuja katika kitufe chako hapo cha kutype, cha kusearch. Search hapo utaandika, then utaandika hili neno kwa herufi kubwa app data, then utaminya enter. Itafunguka hii window. Hii window itafunguka namna hii. Utaingia hapa ilipoandikwa roaming. Utaingia katika application yako, hakikisha umekuwa umeinstall Adobe Photoshop ni aina yoyote ile, mbili almost ni kuanzia Adobe 2018, 19 na kuendelea. Matoleo ya Photoshop ni mengi sana. Kama utahitaji Adobe Photoshop utanicheki hapo katika namba zangu, utanicheki WhatsApp, nitakuhudumia. Utaingia hapo katika Adobe, then utaingia hapa Camera Raw, then ukiingia hapa utafuta nini, file nyingine, then ingia hapa ulipoandika setting hapa, kwa sababu mimi nilishaziweka color zangu zipo, ambapo ukishafungua utapakuta hapa pako empty au kuna color mbili ambazo zinakuja na application ya Photoshop. Sasa ukishaingia hapo utakuta ni zipo color mbili, utaminimize hapa, then utaenda katika folder yako, utaifungua folder yangu ni hii hapa yenye color ni hizi hapa, utaselect zote. Yes, utaselect color hizi zote, utazikopi. Sawa, utazikopi, utaminimize hii window, utafungua hii window yako yenye color ambapo unaenda kuziweka hizi preset. Uta right click then utapaste. Lakini mimi kwa vile nilishazi install zipo, nita replace hivyo. So that ukimaliza hapo utaingia katika application yako ya Photoshop. Hii hapa application yetu ya Photoshop ni hiyo. So utaenda katika kipengele kimeandikwa filter, Camera Raw ni hapa, italodi kwa muda mchache. Then hapa kuna vitufe viko hapa vitatu, hivi hapa viko kama vistari vitatu, utaminya hapa, color zako basi ni hizi hapa zote zile tulizoziweka color zinakaa katika paneli hii hapa. Je, utagunduaje kwamba color yako inafanya kazi au kuna utofauti gani kati ya color preset na picha yako ambayo umepiga before and after? Utaingia hapa, kuna kialama kama ki W, sorry, ni Y. Utaingia hapo utakiminya, yes, namna hiyo kitakuonyesha before and after, before and after. Utakuwa unachagua rangi zako hapo unaweka, yes, unaona hapo tofauti. Kila ukichagua rangi inabadilika, inabadilika hivyo hivyo, unakuwa unajua ni jinsi gani ya before and after, before and after. Unaona kadri utakavyokuwa unaendelea kuchagua color zako. Nikukumbushe tena, naendelea kusubscribe ili kujifunza vitu zaidi. Mambo sasa hivi Ni teknolojia. Unaweka bando, sio hadi uende shule. Muda mwingine ukipata muda umetulia, unaingia katika channel ya YouTube. Mambo yamerahisishwa sasa hivi. Asante kwa kuangalia video hii. Naomba usubscribe ili uendelee kupata video mpya zaidi. Asante.